Lengo la serikali ni kuona SIDO sasa haiendelei kuwa shirika la kutoa huduma. Tunataka SIDO ijiendeshe kibiashara. Sasa na mipango ya serikali tunataka tupitie sheria, tuiuishe sheria iliyoanzisha SIDO ili kuipa nguvu na mandate ya kujiendesha kibiashara badala ya kutegemea ruzuku ya serikali. Hii itawafanya SIDO sasa mfanye shughuli kwa kibiashara na muwe shindani kama wanavyofanya taasisi au mashirika mengine ya kibinafsi au ya serikali ambayo yanafanya biashara na kujiendesha kwa faida, na hatimaye tutegemee sasa SIDO itoe gawio kwa serikali, sio serikali iendelee kuleta ruzuku kuiendesha SIDO. Kwa hiyo hiyo ndio mipango ya serikali kuona sasa tuiuishe SIDO ifanye kazi, ifanye biashara ili ijitegemee, itengeneze faida na iwahudumie wananchi kwa ubora zaidi. Pongezi nyingi kwa kuendelea kutoa mikopo kwa wajasiriamali hawa kupitia mfuko wetu wa NEDIF. Na umesema hapa zaidi ya milioni 770, 732 zimetolewa kwa wajasiriamali wetu kupitia mkopo wa NEDIF ambao lengo ni kuwakuza wajasiriamali wadogo wadogo ambao tunawatumia katika maeneo yetu. Sasa kazi yetu kama wizara na kupitia taasisi zetu ikiwemo shirika hili la kuhudumia viwanda vidogo vidogo na biashara ndogo nchini ni kuona namna gani tunawasaidia, tunawahudumia Watanzania kujikwamua katika maisha yao, lakini tukiwa na lengo la kutekeleza ile azma ya kuwa na Tanzania yenye uchumi wa kati. Tuko sasa chini, lakini tuende uchumi wa kati juu kwa kuendeleza viwanda na sekta binafsi. Na ndiyo lengo la uanzishwaji wa shirika hili tangia miaka hiyo. Na mimi niseme ningependa sasa SIDO ilikuwa ndio tegemeo la Watanzania katika kuendeleza biashara, lakini kuendeleza viwanda. Tunataka turudi kwenye SIDO ile ya miaka 70, 80 ambapo kila Mtanzania alikuwa anajua ukitaka kufanya shughuli zozote za viwanda na teknolojia mbalimbali basi kimbilio ni SIDO, mitambo, mashine mbalimbali na kadhalika.
Tunaishukuru serikali kwa kutupatia kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kutupatia fedha Tanzania shilingi milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika soko la SIDO Mwanjelwa pamoja na mashine mpya 6 na kompyuta mpakato moja kwa ajili ya kituo cha uendelezaji wa teknolojia. Fedha za ujenzi wa miundombinu zilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa mitaro na culvert, lakini tumeweza kusimamia kiasi cha fedha kilichoainishwa na kufanikiwa kujenga mitaro ya maji katika soko lote la Mwanjelwa, ujenzi wa culvert pamoja na barabara kwa kiwango cha changarawe. Kwa sasa katika soko hilo hakutakuwa na kero ya kufurika kwa maji ya mvua kutokana na mifereji iliyojengwa kuweza kukusanya maji yote na kuelekeza katika mtaro mkuu wa TARURA.